بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Bado tupo katika kuangazia sehemu ya Qur'ani kwa ngazi ya kidato cha pili, na tupo katika kuelezea maudhui, mafunzo na maelezo mafupi yanayopatikana katika sura zilizoteuliwa, sura miongoni mwa sura za Qur'an. Na leo tutaingia katika Suratul Kawthar, sura ya 108 katika mpangilio wa sura za Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Tafsiri ya aya hizi: Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Inna a'tainaka al-kawthar, hakika tumekupa kheri nyingi. Fasalli li rabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar, hakika adui yako ndiye atakayekuwa mkiwa, atakayekatikiwa na kila khairi. Maelezo ya sura hii, jina Al-Kawthar limetokana na aya ya kwanza ya sura yenyewe ambayo ni inna a'taina kal-kawthar. Aya hii ya kwanza ndipo limetoka neno Al-Kawthar, ambapo ndo limepewa jina la sura hii. Sura hii ni sura ya 15 katika kushuka kwa wahai, na ni sura iliyoshuka katika mji wa Makka kipindi cha mwanzo kabisa cha utume wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maksudio ya sura hii ilishuka kwa ajili ya kumliwaza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu kwa ujumla kutokana na vitimbi mbalimbali walivyokuwa wakifanyiwa kutoka kwa makafiri wa Kikureishi. Walifanyiwa kejeli, dhihaka mbalimbali, walikatishwa tamaa kwa maneno ya hovyo hovyo ya kila aina, mabezo mbalimbali kutoka kwa hawa makafiri wa Kikureishi. Katika kumkejeli na kumdhihaki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikafikia hatua wakamuita kwa jina la Abtar. Abtar yani mtu aliyekatikiwa na kheri, aliyeishiwa na kheri, mkiwa. Na walimpa jina hili mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiwa na mwanawe Abdallah ambaye ni mtoto wa pili wa kiume wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni baada ya kufariki mtoto wake wa kwanza ambaye ni Qasim. Kufariki huku kwa watoto wawili ikampelekea Abu Lahabi ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiye ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu. Alikuwa akienda huku na kule, hususan kwa mashifu wa Kikureish, akienda kwa furaha huku akitangaza kwamba Muhammad ni abtar, yani mtu ambaye hana mrithi tena wala ukumbusho wa kuachwa nyuma, kwa sababu ya kufiwa kwa wanawe wale wa kiume Abdallah pamoja na Qasim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukumbuke kwamba baada ya kumuoa Bibi Khadija, wote wawili yeye na mkewe waliinukia kuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mkewe Khadija radhiallahu anha waliinuka wakawa ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana katika mji wa Makka. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana tena wasaa wa kufanya biashara, na mali yao nyingi walitumia katika kuwasaidia maskini, vile vile kuwagomboa watumwa mbalimbali wa Kiislamu waliokuwa wamesilimu na bado wapo katika mikono mwa makafiri. Kwa mali zile zikawa zinatumika kwa ajili ya kwenda kuwakomboa wale Waislamu waliokuwa bado wapo katika mikono ya makafiri. Na mali hizo pia zilikuwa zikiwasaidia Waislamu waliokuwa wakinyanyaswa na kudhulumiwa haki zao na jamaa zao makafiri kutokana na kile kitendo chao cha kusilimu kwao. Kulingana na hayo au kutokana na hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mkewe Khadija, hali yao ya kiuchumi ikashuka. Sasa makafiri wa Maka walipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshuka kiuchumi, kana kwamba hiyo haitoshi, ikatokea tena akafiwa na watoto wake wawili wa kipekee wa kiume. Jambo hili liliwafanya washerehekee, wakipita huku na kule, wakitangaza kwamba Muhammad sasa amekuwa ni abtar, yani amekuwa ni mkatikiwa na kheri, hana tena kheri, hana ukumbusho wa kuacha nyuma yake. Ndipo sura hii sasa ikashushwa kwa ajili ya kumliwaza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na Waislamu kwa ujumla kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa kheri nyingi, na wale wanaopinga ujumbe wake ndio hao waliokatikiwa na hizo kheri, ingawa wao wenyewe hawajui kutokana na uoni wao finyu wa kutazama mambo katika uhalisia wake. Kheri nyingi alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pamoja na kupewa utume, vile vile kupewa mwongozo wa Qur'ani, vile vile kupewa wafuasi wengi, kana kwamba haitoshi kupewa ushindi na kuifanya dini ya Allah kuwa juu ya dini zote za ulimwenguni. Pamoja na maliwazo hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu kwa ujumla wanaamrishwa kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhakikisha kwamba kila jambo lao wanalolifanya basi walifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yapi tunaojifunza kutokana na maelezo haya ya sura hii? Tunajifunza kuwa kwa mtazamo wa Uislamu, mafanikio au kheri haipimwi kwa kiasi cha mali. Kiasi cha mali mtu alichohodhi, au kiasi cha watoto wa kiume alionao, au jeshi lililoko chini ya miliki yake. Mafanikio au kheri yoyote haipimwi kwa namna hii. Ama kwa upande wa makafiri, wao ndio kipimo chao. Tunasema kwa mtazamo wa Kiislamu, Kheri nyingi au mafanikio ya kweli ni yale yatakayompelekea mtu kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustahiki kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Mtu atastahiki kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala pale atakapoufahamu Uislamu vizuri, akautekeleza ipasavyo na kufanya juhudi za maksudi za kusimamisha Uislamu katika jamii. Kadhalika vile vile tunajifunza kutokana na sura hii kwamba maadui wa Uislamu pamoja na nguvu zao nyingi walizonazo hivi sasa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni, Waislamu wakifuata vilivyo nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupita mle mle alimopita Mtume sallallahu alaihi wasallam hatua kwa hatua, hawana uwezo katu makafiri wa kuzuia Uislamu kusimama katika jamii. Katika kipindi kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, makafiri wa Maka walijiona kuwa wao ndio abtar. Baada ya muda mfupi tu, hasa baada ya kukombolewa kwa Makka, Fathu Makka, makafiri wao ndio wakajiona, ala, kumbe sisi ndio abtar. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuukomboa mji wa Makka na kuwa chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ushindi huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unashuhudiliwa katika Qur'ani katika sura ya 48 aya ya 28. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Yeye Allah ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini iliyo ya haki ili aishindishe juu ya dini zote, mifumo yote ya kimaisha, na Allah subhanahu wa ta'ala anatosha kuwa ni shahidi wa hilo. Mafunzo kwa muktasar. Ni mafunzo gani tunaweza tukayasema kwa muktasar kulingana na maelezo haya? Kwanza, mafanikio hayapimwi kwa wingi wa mali na watu, bali hupimwa kwa kiasi gani mtu amepata ridhaa ya Mola wake aliyemuumba kwa ajili ya lengo maalum. Mtu yeyote yule atapata ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale atakapoishi kulingana na lengo la kuumbwa kwake, ambalo si lingine bali ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Rejea katika Qur'ani sura ya 51 aya ya 56. Funzo la pili kwa muktasari, hakuna neema kubwa aliyotunukiwa mja na Mola wake kuliko ile ya kuupokea Uislamu, kuujua kwa usahihi, kuufuata vilivyo na kuufikisha kwa wengine na kushirikiana nao katika kuusimamisha katika jamii. Neema hii ya Allah anaidhihirisha katika Qur'ani katika sura ya 5 aya ya 3. Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi. Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Funzo la tatu kwa muktasari, hatimaye maadui na wapinzani wa Uislamu ni wenye kupata hasara na kufedheheka, na Waislamu daima watakuja juu endapo watafuata mafundisho sahihi ya Uislamu. Ndugu katika imani na ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, kwa kufikia hapa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutukutanisha na kipindi kijacho tuweze kuelezea sura nyingine katika sura zilizoteuliwa ambayo ni Suratul Kafirun. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.